Wanaona nasema ukweli.
Eh.
And it is fact, my brother. Let us talk. Usinikate ati muda nini nini nini.
Okay, sawa.
Wacha tuongee yenye tutasahau ndio ibaki.
Sawa. Eh.
Unaona, Winnie Odinga, she's good. She's very courageous. She is upright.
Yeah.
Anajua kuongea na watu. Unaona? Anajua kukaa na watu pia. Unaona? But spirit of Luo Nation hatuwezi pea debu.
Umesema nizolewa Nigeria aende na spirit yote.
Unaweza shukia tu Winnie amekrasia lili wing'ang'anene. Hata 50 Cent ama Mike Tyson. Winnie ameenda US.
Eh.
Ameoleka US. Hii mistake hatuwezi fanya tena.
Eh.
Tulichukua spirit yetu tukapatia Obama. Obama alienda akaongoza US. Alikuwa wewe, Obama alikufanyia nini? Obama amesaidia mtu na nini? Kama mtu mwenye alisaidia baba yake akapata hiyo kitu, Obama hajakuja hata kwa matanga. Spirit haitoki tena.
But alipost kwa Twitter.
Hata saa hii sisi kama jamii ya Wajaluo, kama mimi familia ya Mama Kingship, familia ya Kingship, saa hii unajua watu wanasema wanapiga Babu Owino sana. Ati Babu Owino hawezi kuwa kingpin ati ameoa Mkikuyu. Mkikuyu ni binadamu ama ni ng'ombe?
Binadamu.
Thank you. Bibi ya Babu, mama yake ndio Mkikuyu, baba yake anaitwa James Otieno. Sasa huyo ni Mkikuyu ama ni Mjaluo?
Kwa kimila Kijaluo huyo anafaa kuwa Mjaluo.
Si ndio hiyo? Kwao ni hapa Migori. Mkikuyu ama Mjaluo? Nataka tunajibiana tafadhali.
Mjaluo?
Nisikuwe naongea peke yangu kwa interview.
Mjaluo.
Thank you Jesus. So, wenye wanasema Babu Owino ameoa Mjaluo hawezi kuwa kingpin au wamelala kwa darasa. Junior Raila, Junior Odinga, bibi yake ni mkabila gani?
Walisema ni Mkikuyu.
Mkikuyu. Na kwa kina Junior ni kwa nani?
Kwa Raila, kwa Wajaluo.
Thank you. Kumaanisha Raila mwenyewe kama angekuwa si alikuwa kingpin, mbona hakufukuza bibi ya Junior? Mbona hakufukuza ule bibi ya Fidel wa kwanza mwenye alizaa mapacha? Sababu kingpin ni kitu yenye inakuja na inaunganisha Wakenya wote. Rrr. Na ukianza kusema ati sasa mimi kama Mjaluo sioi Mkikuyu, na Wakikuyu wako na wasichana wazuri venye wamebeba hivi, hao wasichana wataoleka na nani? Eh? Nataka uangalie hii kitu like a Kenya.
Eh.
Saa hii Raila alishatuunganisha tukakuwa kitu moja. Saa hii tuache kutofautiana kwa msingi ya kikabila. Wakati unasema Mjaluo hafai kuoa Kikuyu ndiye akuwe kiongozi, watoto wenye tumezaa huko nje wataenda wapi? Biashara zangu mingi, vitu mingi zenye nafanya, wenye wananisupport wengi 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 ni Wakikuyu na Wakalenjin. Are you getting me right?
Yeah.
Nikisema niende nifanye biashara, kuna biashara zingine za sauna nafanya advertisement, Mkalenjin ndiye amenipea. Kuna biashara za magari nafanya advertisement, Mkikuyu ndiye amenipea. Kuna biashara za maboto za samaki, Wajaluo wamenipea.
Yeah.
Kuna biashara za Mombasa toa, Waswahili wamenipea. Kuna biashara ya kutangaza mambo na uchawi na uganga, Wakamba wamenipea. Unaona? Hata sasa hivi Wakamba wameungana, tunataka kuform WhatsApp group. Ukiona namba ya mganga kwa miti, nitumie hiyo namba na watengenezea WhatsApp group moja kubwa. Wakuwa wakishirikiana, wanafanya research peke yao.
Yeah.
Are you getting me right?
Yeah.
So, kingpin haichaguliwi na nani umeoa. Unaona? Kama tungekuwa tunachagua kingpin na nani ameoa, Orengo James ameoa Mkikuyu. Orengo ako na Mkikuyu. Simba Arati ameoa Mchina. Unaona? Mbona hizo watu waoni? Viongozi wengi wa Jaluo hapo wameoa Wakikuyu. Hata kama hawajaoa kuna side chick wa Kikuyu. Mbona hizi watu waoni? Tunawajua.
Kumaanisha Babu anapigwa tu vita intentionally.
Sasa huyu babu ingine wanasema ati babu ni mweupe. Kwani kukua mweupe ni shida? Ati ukiwa mweupe wewe ni Muhindi. Kwani mtoto wangu ni mweupe pe? Ule ni Muhindi. Ndugu yangu, angalia mtu kama Felix Jalango ni chocolate.
Sasa Jalango ni chodra.
Ni Mjaluo.
Angalia Otile Brown.
Eh.
Otile Brown ni mweupe. Sasa Otile Brown ni Muhindi ama ni mzungu? Eh?
So unasema tu hiyo yote ni vita tu na fitina ya baba.
Bwana, acha nikwambie bwana.
Mm.
Mimi ukweli tumetoka.
Mm.
Safari imeanza. Meli imeng'oa nanga.
Mm.
Tuko nyuma ya Ruto, ni ukweli. Tuko nyuma ya Mkenya mwenye atatusaidia uchumi ya Kenya irudi yenye mwananchi wa kawaida anataka.
Mm.
Hata kama Ruto ndiye atatusaidia uchumi yetu ikuwe sawa, tutafuata Ruto.
Mm.
Unaona? Kama Gachagua ndiye atakuja atusaidie uchumi ya Kenya, kama ni Babu Owino, are you getting me right?
Yeah.
But what I want you to know, Kenya yenye inakuja saa hii sio ile Kenya ya kitambo.
Mm.
Then ya pili, nataka kitu yenye hujawahi fanya theory ukajua. Nataka ujue hivi. Unaona hawa watu wote wenye wamekuwa wakiongoza Kenya, product ya KANU.
Mm.
Are you getting me right? KANU is the longest serving political party in the history of Kenya.
Mm.
Kwa mfano, angalia Oginga Odinga was first vice president of KANU, akakuwa opposition, akaform Ford Kenya, na wenye walikuwa nao wote walitoka
KANU.
Unakuja Kibaki. Kibaki ametoa Moi. Alikuwa nini? Vice president, akakuwa minister for education. Unakumbuka hiyo kitu?
Mm.
Product ya wapi?
KANU.
Raila baba aliingia KANU, akakuwa secretary general wa KANU. Akakuja akajoin Kibaki, wakajoin forces. Product ya wapi?
KANU.
Ruto. KANU imempatia MP mara 5. Product ya wapi?
KANU.
Kibaki. Nani? Uhuru Kenyatta alikuwa flag bearer wa KANU 202.
Mm. Yeah, true.
Product ya wapi?
KANU.
Thank you. So generation inakuja after 2032. Gachagua alikuwa DO huko Marsabit, Kipsoet.
Mm.
Product ya wapi?
KANU pia.
Sasa hao watu product ya KANU wawache kudanganya Wakenya.
Mm.
Mudavadi vice president KANU, Kalonzo vice president KANU.
Mm.
Are you getting me right?
Yeah.
Nataka muangalie hivi vitu. These people are same people, different, wanakuja tu na style na slogan mpya.
Mm.
Unaona? So mtu asikuambie hawa watu wanaenda.
Mm.
Ruto ndiye anaweza kuwa era ya mwisho ya KANU. But after 2032 tunataka watu kama kina Nick Ruto, akina kijana ya Uhuru, akina kijana ya Raila, akina kijana ya Mudavadi, unanipata?
Mm.
Au vijana au wazee waende. Unacheki, unaenda kwa ofisi kutafuta job, unapata mzee amekaa hapo miaka 50. Amezoeka mpaka ameajiri mtu anamfanyanga tu kazi.
Yako tu.
Yeye ako tu analipwa milioni 1.
Mm.
Enda hii Nyayo House hapa. Hata sio mbali. Ingia Nyayo House, enda tafuta passport.
Mm.
Utapata kama kuna wazee wale ni magwiji. Wako tu na ofisi yao hapo Nyayo House, wako tu na ofisi yao. Kawa lawyer anaenda anamwambia I want this and this, anaita Otieno. Unajua huyo jamaa boss ni Mkikuyu.
Mm.
Otieno ni lawyer, Mjaluo.
Mm.
Otieno taokena. Wewe unadhani ameita Mkikuyu, unapata ni Otieno ameishi na huyo mzee miaka mingi mpaka mzee mwenye hata akienda choo anaenda na Otieno akimsikilia. Akifanya Otieno anampatia pushing. Ndio harelease amwage kwa nini kwa amani. Are you getting me right?
Yeah.
Tunataka government yenye sisi wote tuko included.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Kijana unajivunia, mama unajivunia, prostitute mwenye unasoma kwa barabara na giza na kupiga, unakuwa na healthcare yenye pneumonia ikikushika, uko na nini? Uko na hii magari ya huku ya hii na hii ni matatu ama ni nini jamani?
Acha ende
Eh?
Tutakata tu.
Tuendelee bwana, tumechamuka, changamuka bwana.
Hata waweke betri bwana. Bwana, chukua tu hii story, maybe hatutaonana, maybe hii mambo itafanya.
Na pia Kimbikimbi.
Kuambia kitu. Tumechoka kubebewa akili Kenya hii. Unaona? Vijana tumechoka kubebewa akili. Na kama hatutafungua macho kwa makini tujue tunataka nini, hakuna siku tutapata nafasi kama hii. Enda Mama Lucy, enda Kenyatta, enda government offices. Wewe kijana umechapa viatu rangi, utatembea na viatu miaka yote mpaka unafika mahali unaanza kuomba pesa. Unaingia kwa ofisi, unapata mtu ametoa tu relative mwenye ni mjinga nyumbani, mwenye amefika class 8, ameingia River Road, ametengenezewa certificate, amekuwa bosi wako. Wewe uko na degree, umesoma bachelor in sijui nini, unaongozwa na mtu wa class 8. Ajua tu umuhimu ya kukaa na binadamu, anasema na roho yake. Sasa unaona si hatukusoma na maana, lakini tunaongoza watu wenye wamesoma.
Nimesoma.
Unaona? We want a country juu tunasomesha watoto. We want these people to give us space. Meaning, I will not mention anybody, but they know what I'm referring to. You know? We want these people to give us space.
Yeah.
We damu inanyonywa bwana. We hata we sahi. Angalia hii content creation yenye unatengeneza. Unapata kaa inaitwa LSK ama PLSK. PLK. LSK ama PLK. Hiyo LSK unapata kama kwa mwezi unapewa, unalipwa shilingi 200. Hiyo ni LSK. Registration ni pesa mingi. Umefanya wasiwa kurudishia pesa yako ukuwe independent. Ukuwe kama content creator. Unaona? Ni poa. Kenya inakusanya ushuru mwingi sana. Ushuru yenye Kenya inakusanya, ukiangalia SGR. SGR ni peke yake inaleta pesa mingi sana Kenya. Ya pili, angalia super highway. Super highway inaleta pesa mingi sana Kenya. Unaona? Aya, angalia port za Kenya. Pesa yenye inaingia hapa super highway ni 3.2 billion, 3.4 billion per month. Hiyo ni super highway. Sio super highway, hii ni nia expressway.
Yes, sir.
Unanipata? Ukiingia SGR inaingisha 10 billion per month. Juu train moja ikijaa imebeba watu 5,000. Watu 5,000, weka tu bei ya kawaida, weka bei ya shilingi 1,500 regular. Hebu piga 5,000 times, wacha nikupigie, niko na simu hapa.
Inakuja almost 70, 750.
750, na hiyo ni trip moja tu imeenda Mombasa.
Yeah.
Haijarudi. Na unajua Mombasa inaendanga mara tatu. Hiyo ni moja. Kuna hizi ndogo ndogo zenye zinachukuanga 50 kutoka town mpaka Makadara, Makadara mpaka sijui wapi Syokimau. Hiyo 50 50 unajua hujahesabu, hiyo ni SGR peke yake. Kuna ile inaendanga Kisumu kwa siku inaenda mara mbili. Unanipata? Hiyo ni SGR. Kama umesema 750 times 3 inakuja milioni ngapi? Wewe umepiga hiyo hesabu vibaya, wacha ni confirm.
Ndio kama ni kweli. But hata ukipiga,
Eh?
21, 2250.
Times that, yeah?
2250.
but unacheki the thing yenye naget kenye unasema ni even if hatuko correct na facts, kitu yenye iko saizi kama vijana ni tunafaa to make the right decision.
Eh.
Lakini vile tulitoka tukiandamana Gen Z sana sana finance bill ya 2024, tulikuwa tunataka kuandamana na tunasema sisi tuko leaderless na tuko tribeless, tunataka tu system iwork, tunataka vitu ziwork.
There is no way you can demonstrate kama mko leaderless and tribeless.
Lakini kidogo tu kidogo nimalize, but mavijana walitokea, akina Kasmuel walionekana kama ndio the face of hiyo revolution, akina Morara, lakini tuliona along the way ni kama walitishiwa wakaacha.
Lazima mkuwe na leader bwana.
Kasmuel at least aliingia ODM, ameingia, tunaweza sema at least ako na future na atasimama na ODM, lakini Morara amefika place amesema ameacha, amerudi biashara. Unadhani nini Gen Z walipata wrong? Ni hiyo kusema leaderless na tribeless, ama ni tu along the way walichoka na wakakuwa distracted na vitu zingine za online?
Unajua Gen Z yenyewe walianza na nia nzuri sana, lakini Kenya ni nchi ya opportunity. Kenya is the land of opportunity. Hata wewe ukianza kukimbia uchi hapa tuone uko na following, hata mimi nabaki tu uchi, tunakimbia na wewe tugawe following. No. Gen Z walianza poa, wakaanza kukuliwa na watu wakina Boniface Mwangi, akina hawa Morara Kebaso, walikuja wakadandia hiyo wave ya Gen Z. Juu without nini Gen Z, who is Morara? Without Gen Z, who is Boniface Mwangi? Huyo Boniface. Without that Gen Z movement, Kasmuel angekuwa mwalimu wa primary school ama wa nursery. Unaniona? Watu walikuja wakadandia Gen Z, wakakuwa watu. So Gen Z wakati walisema si ni tribeless na ni leaderless, hapo ndio hao watu walikuja wakaingilia. Unaona? Wakasema nyinyi tribeless na nyinyi leaderless, na kuna pesa iko kwa table. Government iliofa pesa nzuri sana. Morara, unajua ameharibu leadership yake ya kukuwa future leader.
Ameharibu, auoni ni kama anaweza simama 2.7?
Ah, huyu hawezi kuwa leader. Morara hana leadership ndani yake.
Achana na president, hata amue aende basi MP.
Wacha hata president. Sasa president ana sasa ninakwambia MCA. Sasa president unasema nini?
Mbona?
Morara Kebaso hata mimi nikisimamishwa na yeye popote, name anywhere. Hata Kisii. Mimi ni KIMBIKIMBI.
Mbona ni sababu
Namwambia kuja na mpaka hizo viti anauza aweke hapa pea watu bure. Saa 2 ameenda home na viti tunakalia.
kwa nini ni sababu ali betray hiyo uprising agency ama mbona?
You know, kukuwa leader, huyu mtu selfish unajipenda. Unaona? What is a please, can you help me with the definition of a leader? Two definitions of good leader.
Okay, Kenya ni represent you the voice of the people.
Not Kenya, not Kenya. What you know about definition of a good leadership?
Kwanza kuna saba, kama ni servant leadership, you must be selfless. Kumaanisha wewe si mchoyo.
Hiyo ni one.
Alafu number two, just resonate well with the people in terms of push the agenda of the common citizen. Hivyo. Hizo mbili.
Umeona? Sasa ukiangalia ka Samuel na vitu vyenye umesema, kuna mali anaapia hapo katikati. Ukiangalia mtu kama Morara, na wewe ndio umesema hizo leadership, kuna mali anaapia.
Yeah. As of now aliruka hiyo uprising and alirise now.
Unaona? Unaona sababu watu walikuwa wanakufa na Raila ni kwamba Raila alikuwa ni selfless. Unaona? Na ndio maana watu wanasupport huyu Ruto. Unajua? Watu wengi watashinda wakisema Ruto ni mwizi. Watu wengi, hata wewe maybe kwa akili yako unajua Ruto ni mwizi. But mwizi ni mtu amepatwa na kitu yenye ameiba. Wewe umewahi ona Ruto amepatwa ati ameiba kitu? Nataka tu tuongee tu leo, hatutaki beef na mtu mafans. Tuna discuss tuone kwa comment.
No,
Ndio nasema sikuweki maneno kwa mdomo. But si watu wanasema Ruto ni mwizi. Si ndio hiyo?
Kuna hiyo
Kuna hiyo. Umewahi ona Ruto amesimamishwa kwa bao ati 7.10 billion tumepata kwa akaunti yako illegal? Oscar Sudi. Watu wanasema ni mwizi, ni sawa. Amewaibia wapi? Siku gani? Evidence bwana. You know, we are talking things that people want us to talk.
Yeah.
Hatuongei vitu zenye tunataka tuongele. Conversation ya leo ni story. Si ndio?
Yeah.
Hiyo ingine utakuja na kitabu na maswali, nitajibu tu. Hii ya leo wacha tuongee juu unani-introduce kwa channel yako. Si ndio ndugu yangu?
Yeah.
Don't judge a book by its cover. Even don't talk about somebody you don't know. Don't abuse anybody's name. Somebody who is not your friend, you don't know him, you've never met him. Don't abuse him. Kuna unajua viongozi wengi wanakujanga hapa hata kwa hii platform. Unapata mtu amekuja anasema hii serikali inatuibia. Yeye anaibiwa na yeye akona nini? Yeye kuiba anaibiwa.
Yeah.
Evidence gani ameonyesha anaibiwa? Ye mwenyewe anatembea, anatoka interview, anatembea mguu kama mimi, kama gunguru mpaka OTC.
Mm.
Ameibiwa nini? Ameibiwa hewa yenye anapumua. Bwana, mimi nimekataa hii narrative ati government inaibia watu.
Mm.
Then tena hii narrative yenye inasemekana ati kazi haikuna Kenya. Unajua kuna watu watakangi tu kujituma. Kuna mtu amesoma anataka kazi ya ofisi.
Mm.
Anataka soft life. Ati unapata kama nyumbani mlikuwa mnapasua kuni ndio muishi msurvive. Sasa unakuja umepelekwa Nairobi University, ukishatoka hapo unapata unakutana na mtoto wa Jimmy Wanjigi ako hapo. Unakutana na mtoto wa mtu kama Kimbikimbi.
Mm.
Kimbikimbi mwenyewe amekimbizwa kwa maandamano mpaka kachakachaka tu pesa ako hapo. Na wewe ni mtoto wa mtu akukata miwa usago. Unataka life ya mtoto yako ndio sana na mtoto yangu ama mtoto ya Jimmy Wanjigi?
Mm.
Haiwezekani bwana.
True.
Alafu nasema huyu mtoto wa Jimmy Wanjigi tulienda naye kwa NHIF akaajiriwa direct. Akaniambia ataniconnect.
Mm.
Sasa sitaki kufanya kazi yenye taharibu mwili yangu, ningoja ataniconnect. Utangoja mpaka Yesu arudi apate kama unangoja.
Mm.
Hey. Saa hii kitu yenye tunasema ndugu yangu, vijana, si ni face ya Kenya na si ni future ya Kenya.
Mm.
Unaona? Na it depends on how we package ourselves. Ili tuongoze Kenya, ili tubadilishe uongozi ya Kenya, kitu ya kwanza lazima tukue na selfless interest.
Mm.
Tusikue tunajipenda. Ya pili, lazima tukue tribeless ili tutoe hii tribalism. Viongozi wetu wanakujanga wanasema yeye sio mkabila. Mwisho mwisho unaona akiongea na watu wake huko nyumbani anasema, ndugu zangu, umeona wale watu wa fulani wananiambia hivi, mimi nimerudi kwenyu kwa nyumbani.
Mm.
Hiyo ni tribalism. Unaona? Hakuna kiongozi mwenye anaweza kuwa kwa uongozi Kenya hii kama hajasapotiwa, backbone itakuwa kwao.
Mm.
Ruto amekanyaga kura ya Rift Valley hivi, ndio maana anaongea. Gachagua amekanyaga kura ya Mount Kenya. Babu Owino hata wakisema yeye sijui ni nani ni nani, amekanyaga Wajaluo hivi kwa mguu.
Mm.
Ukitisha mtu wetu umetisha sisi.
Mm.
Unaona? Sasa watu kama Gachagua wanatamani washikwe. Gachagua anaweza toka na abuse president.
Mm.
Anatamani president amshike atrend. Mimi niliwarn Ruto siku moja, tulikuwa na yeye kwa meeting mahali ya security system.
Mm.
Gachagua kaongea mbaya, sijui ya kung'amba, anasema sijui Ruto alienda akakuwa kwa meeting ya nini na Malsababu. Unakumbuka hiyo kitu?
Nakumbuka eh.
Nilipewa simu na Farouk Kibet.
Mm.
Ati Kimbikimbi. Kimbikimbi ameongea na huyu. Nikapata ni president.
Mm.
Unajua Ruto ni mtu storyteller sana. Nikamwambia mzee hata usibishane na Gachagua.
Mm.
Yeah, unajua ya hawezi changia direct ati yeye. Juu maybe anadhani unamrekodi.
Eh.
Okay. Akasema tu okay, salale. Gachagua.
Ulikuwa unaongea naye kwa simu?
Yeye akasema salale.
Eh.
Si unajua hii salale yake hii.
Mm.
Haya, salale. Hiyo tu amekuacha.
Mm.
Farouk anachukua simu uongei mingi. Sasa Farouk ananiuliza umeambia aje mzee mwenye anacheka hivyo?
Mm.
Nasema ati nimemwambia asijibu Gachagua. Unaona?
Eh.
Gachagua alikuwa anataka akikuja kwa airport ashikwe, akuwe detained, watu wa mlima waone wananyanyazwa watu wao, wa Kenya na vijana waone.
Watoke kwa street. Mm.
Huyu Gachagua anasema ukweli ndio maana ameshikwa. Unajua Wakenya apart from being a Kenyan, tunakuanga na sympathy mingi sana.
Mm.
So Ruto akawacha kumshika. Unaona?
Yeah.
Akafanya vituko yake yote akaenda. Alikuwa anaenda Bondo kuandika historia. Amepigwa Bondo.
Mm.
Amepigwa Nyanza. Watu wa Nyanza pia tukawaona. Wacheni huyo mzee akuja afanye vitu zake ato.
Watoke.
Gachagua ametoka na hivi. Alikuwa Alikuwa na watu wanamdefend. Furugu itokee, atolewe hapo. Kulikuwa na helikopta ilikuwa inamfuata na umba. Akiwa hapa helikopta inawekwa kwa ile boma. Wanalipa huyo mama 20,000. Akiwa hapa helikopta inawekwa kwa hii boma. Unaona?
Ukinuka happy.
Uliona? Alikaribishwa, akaongea venye anaongeanga, akapumzika kaenda. Umeona ameguzwa. Sasa hiyo ndio Kenya yenye tunaleta saa hii. Unaweza enda ukampeni kwa Woria kama ule ananiangalia pale. Woria watasherekea tu. Unaweza kampeni kwa Mtaita kama huyo mwingine watasherekea. But all in all, we want a Kenya yenye inakuwa governed na Wakenya.
Yeah.
Yes.
Sasa unajua story ni mingi lakini hatuwezi ongea hivi vyote bila umeguza Gachagua. Tumalize sasa na opposition as a whole. Kwa sababu saizi opposition kuna kina Matiang'i, unatembea pia nasikia kwa opposition, kuko na kina Martha Karua, watu ni wengi.
Hawa watu wamechoka.
Tukiongelelea opposition, saizi venye sasa Rais Ruto anajipanga na ODM side nyingine, at least hawezi kupata hiyo vote za Nyanza penye saizi Raila hayuko. Opposition pia mbona hawakani kama hawana plans za kuingia huko pia watafute hizo kura? Ni sababu washajua hii kitu imeenda ama ni venye maybe wanangoja watu wamalize kuomboleza?
Hebu enda. Hebu nataka